Jana tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka wa 2022 majira ya saa 2 usiku katika eneo la Somanda karibu na gereza la wilaya ya Bariadi kulitokea ajali iliyosababisha majeruhi pamoja na vifo. Katika ajali hiyo ilihusisha gari namba T 559 DGU aina ya Toyota Speed Succeed maarufu kama Probox na nyingine namba T 472 DWN Toyota Wish ambazo zote zilikuwa zinafanya kazi ya kusafirisha abiria. Ajali hiyo ilisababisha vifo kwa abiria watano, lakini pia ikasababisha majeruhi kwa watu wengine 10. Katika ajali hiyo gari namba T 559 DGU aina ya Toyota Succeed au Probox iliyokuwa ikitoka Lamadi kuja Bariadi ililipita gari nyingine bila kuchukua tahadhari, na matokeo yake ikakongana uso kwa uso na hii gari aina ya Wish ambayo ilikuwa inatoka Bariadi kwenda Lamadi. Majeruhi wanne wamehamishiwa hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu na wengine bado wako hospitali ya mkoa na pia hospitali ya Nyaumata. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Somanda wakisubiri kutambuliwa na ndugu zao, na mpaka sasa walikuwa bado hawajatambuliwa. Katika marehemu hao wawili ni wanaume na watatu ni wanawake. Kwa majeruhi walioko hapa kwa maana ya hospitali ya Bariadi wanaendelea vizuri na hali zao zinaendelea kuimarika. Tunafuatilia kujua wale walioko kule Mwanza hali zao zinaendeleaje, kwa sababu mpaka asubuhi ilionekana bado wanaendelea kuchunguzwa ili kuona ni aina gani ya matibabu ya nyongeza wanaweza kuyapata wakiwa kule kama hospitali ya rufaa. Bado ninasisitiza swala la utii wa sheria bila shuruti lazima liwe miongoni mwa madereva. Madereva watii sheria za usalama barabarani kwa ridhaa yao, sio kukamatwa. Jana peke yake kwa hapa Bariadi imekamatwa haya magari maarufu kwa maana ya michomoko, kwa maana ya Probox na Wish 43 hapa Bariadi peke yake, lakini bado usiku tumepata ajali. Na hawa waliofanya haya ni wazi kwamba mchana hawakuwekwa barabarani. Lakini tulichokiona sasa ni kwamba madereva wengi wanaopenda kuvunja sheria mchana hawapo barabarani, wanasafiri usiku wakiamini kwamba muda huo askari wa usalama barabarani watakuwa wameondoka. Sasa kuanzia sasa operesheni hii itaendelea kwa masaa 24 ili tuone hicho wanachokifanya kama wanadhani kitakuwa na tija tena kwao. Lakini haiwezekani kila siku tukawa tunalia michomoko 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 kila siku. Kwa kushirikiana na mamlaka nyingine tunatafuta dawa ya kudumu ambayo itakuja kama tiba mwafaka kwa ajili ya magari haya ambayo ukifuatilia madereva wake wengi aidha alikuwa kwenye bajaji au alianzia kwenye bodaboda. Kwa hiyo kale kahuru kakakukimbizana na askari bado kako kwenye vichwa vyao. Tunatafuta dawa ya kudumu, kiachilia mbali operation, lakini lazima tupate dawa ya kudumu ya kudili na hii michomoko kwa sababu ya utamaduni wao wa kutokufuata sheria. Siku zote hawa ni non compliant. Sasa haiwezekani tu tunakimbizana tu saa zote. Ifike mahali watu waheshimu sheria za usalama barabarani. Kwa yule ambaye ataona hawezi kufanya hili, apaki gari. Na tunako kuanzia swala la kulipana na kulipishana faini litaondoka. Kwa sababu mtu analipa faini afu anaendelea tena. Analipa faini afu anaendelea tena kwa sababu anajua faini itakwenda kwa bosi, sio kwake. Tukikukamata mahakamani.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.